Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Hii ndio ujinga tuko nayo Wakenya, baadhi yetu wale hatuelewi vile mambo yanavyorun. Nataka nikuulize wewe unayeniangalia, MP wako wa area yako anaishi wapi? Sehemu za Wakikuyu. Niambieni ni kiongozi gani Kenya ambaye ana nyumba Karen, huko Westlands, Parklands, wapi? Wa Northeastern wote wamehama Jangwani, wanaishi Nairobi. Wetu wa huku Mombasa wote wako developed places which have been developed by Kikuyus. My friend, if you don't understand, when you stay with Kikuyus, how much you become capable, utajua mwenyewe. Haya, nendeni mkakae na Wajaluo, mniambie mtapata faida gani? Ndio hao wanabebanga masufuria 24/7. They crucify every person with a good interest for them. Wamebeba Raila mfuko wa mbele and that is their failure. Tumeelewana? Wachani niwaambie, mnaona vile Ruto anasumbuka saa hizi. Mnamuona kila kitu Ruto akishika ni kibaya, kila akifanya ni kibaya. Do you know why? It's because alikuja juu ya meza. Kitu cha kwanza aliambiwa ende akamsalimie Mama Ngina, akakataa. Akaanza kusema Africa we need to have one passport, one visa. Wazungu akaanza kusema anatoka kwa line. Akaambiwa Raila, rudisha hii mtu kwa line. Alimrudisha kwa line. Uzuri Ruto naye akakaa akasema Wakenya wajua wanaharibu nchi yao na hawaoni. So mimi safari hii nitaanika kila mtu aone wazi. Kuna mtu ameanika Raila kama Ruto? Kuna mtu ametia aibu hawa watu wote kama Ruto? Hata nyinyi kuwekoa ma CS, macartel wa drugs kwa CS wawili. Eh? Ushaisikia serikali ambayo inaandika cartel kama CS cabinet secretary? Hakuna. Ruto is the first guy. Why? He wants to show you Kenya, I'm willing to work with everyone you voted. We are the one who voted for these cartels, knowing that they are cartels, knowing that they are destroying Kenya. And they are the only guys who can work with Ruto. Mlikuwa mnataka Ruto afanye kazi na nani? Eh? Alikuwa achague nani? Yeye anataka numbers. Na numbers ziko na macartel. Akachagua akaweka ma CS. So Kenyans, you need to have a third eye to understand what is Ruto doing. Yes, he's looting, but he's showing you the consequences of what you have done until now. This is what you have done. Ignorance. Hatuangalii tunapigia kina nani kura, tunawapatia watu ambao ni yao. Mume understand? Munaona Aden Duale sasa yuko ministry ya ngapi? Ya tano, ya tatu. Why? Because he's incompetent. There is no way Aden Duale can sit. He has never become a minister of health. We don't know what is his major. Sijui amesomea jikoni ama chooni. Amepelekwa kwa kufagia mtaa. Mimi nimeona kule kwa environment alikuwa anafagia vizuri. By then Nairobi River imekuwa mzuri. That is how uneducated people do. Umenielewa? He's very good kwa kufagia. Angemwacha tu hapo kwa kufagia. Sasa amemleta kwa Minister of Health. Kuna pesa nzuri sana. Mnakumbuka mambo ya KEMSA? There is a lot of money there. So Aden Duale is an incompetent person who is going to snitch everything inside for Ruto and other guys. So my friend, hii story ya kushinda mkisema mtu akiongea amenunuliwa na Kikuyu. Hii story, hao wenzenu wako huko wakubwa. Wanakaa chini na Wakikuyu. Wanajua mahali huko. Now you need to be thankful that Kikuyu exist. Do you know why? Hawananga bifu, hawananga roho mbaya. Nataka niwaulize kitu watu wa Mombasa. Tangu Wakikuyu wafike Mombasa, ushaisikia welfare ya Mkikuyu? They don't need welfare. They don't need small small presentation. Umenielewa? Wakikuja wanakuuliza tumpigie mtu gani, wanawapigia watu wenu. Na ile siku wanasema wanapigia mtu wao, my friend, hata Lamu leo Wakikuyu wakiamka waseme wanapigia governor Mkikuyu, watu wa Lamu hamuna kura, hamupigi, mnaambiwa ni haramu, na hamupati madawa, hamupati representation, munasema sijui nini. Tukubalini my friend, kama si Wakikuyu saa hizi refugee wa Kisomali wangekuwa hawajafika mahali walipo. Tuongeni tu kweli, kama sio Wakikuyu, they understand what is leadership. Hawananga bifu, hawananga nini, chukua yako mimi nichukue yangu. Lakini mumeona Wakale jana wameuawa watano, shamba lao limenunuliwa na Ruto na analifence. Kwa hivyo Ruto is not leaving anyone out. Baka kabila lake anaswaga akiswaga. Mumeelewana sasa eh? Hakuna cha kabila la mtu hapa, is get rich or die trying. So kina Aden Duale, ma CS wetu wengine, they don't want to die trying. They want to make it. The only thing I need to ask you, you voted in 2022. Did that person you vote Amekupatia the reason why you voted for them. Because Ruto is a corrupt president. But it will go down in history, he was the president of this Kenya. He achieved his goals and his dream. Did you achieve your goals and dreams and what you wanted to see, the vision, through Ruto? That is what you're supposed to ask. Because nyi mtabaki hapa mkilalamika, watu wanatengeza ndoto zao za kuharibia Kenya. Na Kenya from right now where I'm standing, hakuna siku itakuwa better. Ruto amekopa more trillions. Tukienda kwa next government tutakuwa na madeni na madeni ambayo hatuna. Kina Omtatah wanajua what they need to do to remove Ruto, to impeach Ruto. They are not doing it because wanamsukuma wapatiwe kitu kadogo. Orengo ameanza kupiga kelele kwa sababu hajawekwa juu ya meza. Akiwekwa juu ya meza Orengo atanyamaza, and that is what is working in Kenya. Kenya, we don't shout or we don't do things to represent our people. We do something to represent our pockets, and that is how it is. It's not about the right thing. Because no matter who you are, when you need to do the right thing, you're going to do the right thing, no matter who is watching or not watching. But that is not how we are wired in Kenya. We are wired high. We have MPs katika parliament, my MP. Our parliament is packed with PhDs, degrees and whatever. Look at the bills which are coming there. We have senators ambao tunasema kina Mohamed Faki, kina Madam Senator, we have nominated Makaburi, nominated MPs, senators, and they come to eat our salary. I don't know who came up with this nominated shit. Eh? We nominated them to go there and sit and eat. They have not passed even one bill. There is a bill which is preventing governors from rerunning the office. These senators ambao mnasema ni wazuri, they have not passed it. Why? Because they cannot pass it. They are not there to do the right thing. And that's why you see the cops, walking cops, James Ninio Anyang' Nyong'o, the walking cops. They are the senator today. Tomorrow, you will see my own governor from Mombasa running as an MCA. Because politics is a retirement plan for them. It's not a leadership accountability deliverance. Sawa? Kaa ukibakia hapo na Mkikuyu, you know what you need to do. Get out down to your katiba, read. Know what you need to do as a Kenyan. And trust me, what you can do as an individual Kenyan is very powerful. Kuliko kukaa chini kulalamika, wametuibia, wametufanya, you're doing nothing. Tuendelee. Kesho mutaniona kwa gavaa, mutasema Batuli amewekwa na Wakikuyu anakula. I will continue doing what you cannot do. That's it. Huwa kuna tabia watu wanashinda wakizungumza wakisema kwamba women, they are not corrupt. Women, they are the less corrupt people. Women have integrity. Today I'm sitting here to tell you that women, they are the most corrupt. They are the most corrupt. That is what I can tell you. Have been into so many civil services and nikikwambia saizi wanawake ndio wanaongoza katika ufisadi Kenya. Our current women in leadership, mahali popote walipo, they have no integrity. Hicho kitu ndio nataka kukwambia. Kama wewe unafikiria wanawake si wafisadi, wanawake ndio wafisadi kupita kiasi. Mambo wanayoyafanya mengine nikianza kuyatoa hapa sio mchezo. Wanawake ni wafisadi kupita kiasi, na maana ndio nilikwambia mwanamke akitokwa na imani akisimama barabarani, ibilisi humpisha njia. Kwa nini ampishi mwanaume? Anampisha mwanamke, kwa sababu mwanamke imani ikimtoka, unyama anaufanya hawezi ufanywa, huwezi fanywa na mwanaume. Sasa mnavyosema pale dog section pale polisi asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 7:30 polisi wanaokota pesa kama hawana akili nzuri. Kaa chini mujue base commander wa Nyali wa traffic anaenda retire, ameenda retire. Sasa mwamkumbuka ule mwanamke alikuwa pale Mtwapa, ule dread dread yule, yule ndo ameletwa sasa ndo base commander Nyali. That woman, she's corrupt beyond measures. She's the base commander in Nyali. Traffic base commander. That woman, she's corrupt. My friend. Eh? Yani zile pesa hao watu wanaokota. Eh? Ukifika pale dog section, kila gari ikipita na iweke shilingi 100. Uweke shilingi 100 chini. Si mwajua maskari wetu hawana hadhi, hawana heshima. Wale ni mambwa tu wa kula chakula chini, kama vile unavyotupia chakula mbwa chini, ndivyo walivyo. Maskari wetu hawana hadhi, they have no dignity, they have no remorse.
They are just human being, empty vessels where you can put anything inside them. That is our law enforcement, the blue uniform in Kenya. That is how they are. Because sometimes nikipita njiani, nikiangalia vile maaskari wetu wanadhalilishwa, that is the face of Africa. That is the face of Kenya. So tell me, a foreigner anapita, anamwekea askari wetu pesa chini, askari wetu anainama wanaokota. Tell me, is that foreigner is going to respect you as a country? Never. Wachaneni na maforeigner huko, wachaneni na marefugee watutukane, wachaneni tufanye nini? Because our law enforcement and migration, the people who are protecting our borders, wameamua they are going to embarrass us. Watatoa njaa zao. Na ndio maana unaambiwa kuna askari ameandikwa mahali fulani, lakini ameandikwa saini miaka hajaishika akaunti yake. These guys are corrupt. Are corrupt. Na hatuwezi kuendelea tukisema ati they are corrupt tuwaache. No, no. Mimi kwanza mimi nimejitolea. Nikikutana na wewe, I'm going to screenshot your picture na everything, ndatuma kila mahali. That is it. But there is this new base commander. Ule alikuwa mtu hapa, ule mwanamke alikuwa na dread dread. My friend, mnamjua jina. That lady, she's corrupt. That woman, she's corrupt. Ne? Base commander ameondoka, amewekwa yeye base commander. Ukifika pale dock section, kila gari inayokwenda ikirudi ni shilingi 100. Just imagine from 6 to 1 in the afternoon how much money these guys are making. Na ukikataa kupeana hiyo pesa, upite uende, utakuja kushikwa na utawekewa makosa. Nenda Nyali, uende ukaangalie gari vile zimeshikwa, hazina makosa. Unakuta mtu makosa ameandikiwa ni kitu anaweza kuambiwa na polisi. Ndio maana mimi nawaambia polisi wetu wanyama. Mshaikutana na mnyama? Kutana na polisi wa Kenya ndio utajua hawa watu sio watu. Na sijui kama itafika siku sisi wa Kenya tuwapende polisi. Tuliwapenda polisi wakati kulikuwa kuna community policing. Wakati wa Kibaki, polisi walikuwa ni binadamu. Tunaona wanakuja wanakuambia, oya, haya makosa ni madogo, tutakuomba uende ukarekebisha, tumekupatia 1 week. Ukipita hapa huo umerekebisha. Polisi wa sasa hawako hivyo, ni wanyama kupita kiasi. And that is why I'm telling you, and I will always repeat this one thing until it sinks in. Between police and a criminal, there is a very thin line. And that thin line is only the uniform. Police and a criminal, they are one thing. The difference is huyu wetu ana uniform na bunduki, huyu hana. There is a very thin line. Hivyo ndio polisi wetu wako. Wanaokota pesa pale dock section, pale Mtwapa, ukipita ile bridge kuna wanawake pale, hawataki mchezo. Wamama wana vitambi, wana makalio mengi mengi, hata unashindwa huyu polisi ofisa mwizi saizi akiteremka hapa watamkimbiza vipi? Chromosomes of police officers we have. Unakutana na polisi ana kitambi na makalio, unashindwa huyu, how was this guy recruited? Huyu jamaa atashika vipi? Na that's why I'm telling you we have a very wrong body and policy in Kenya. Because trust me, these corrupt police officers, they are the one we graduate to DCI. Because Kenya, we don't have bodies which are formed by armies. We take police officers, we graduate them to DCI. And that's why unakuja unakuta Kenya crimes zinazidi, mambo ni mengi, but the senators and the law enforcement kina Mr. Kanja hawakai chini wakasema Kenya crimes zimezidi. We need to form different law bodies which are going to handle different matters. Like kukuwe na watu wa criminal investigation, kukuwe na ma CSI wa kuangalia arranged cases, kukuwe na hawa, but unakuja unakuta Mombasa vijana wa mapanga wameshinda watu, tunaletewa DCI. DCI, they are blue uniform which have been graduated to DCI. The corrupt guy wanafuga vitambi. Fika pale ofisi ya DCI uangalie ni ma-AP ambao hawana hata experience, they have no experience of investigation, they are not trained. And that is why I say if Kenya there was a leadership and there was people sitting at the seat, they want a better Kenya. They could have created different bodies for different crimes. It does not require a whole 911. It requires only 6 guys run by one person. Wataenda wachunguze arranged crimes, drugs, nini, na that way tutaweza kutema. Lakini tunachukua corrupt officers, wale ambao wamekuwa wakitumikia watu, tunawaweka kwa DCI. DCI unakuja unakuta wale ma-AP walitoka kwa chief wako DCI. Makoplo wako kwa DCI. So Kenya is a mixed up shit.
And that's why in Kenya, killing it's very easy. You can kill and get away with it because there is no detectives. There is no crime investigations. There is no arranged crimes investigation. There is no different bodies. And that is why the developing countries, they take armies. People wale wameenda kama KDF, wanakuja wanakuwa trained, wanapatiwa ofisi, a go down ama somewhere, wanaambiwa nyinyi kazi yenu ni kuchunguza kesi fulani na fulani and you report to this person. But what do we do in Kenya? Na ndio maana unakutana na polisi. Nilikutana na polisi ambaye ameangalia mtoto amerepiwa, ambaye ni mtoto wa MP, alirepu mtoto wa mtu, akamdefile, akammaliza. Do you know that polisi nilipofika nikamuuliza hiyo kesi imeendaje? Aliniambia hii kesi nikichunguza sana nahatarisha maisha yangu. Kwa hivyo nilifunga file na nikaweka kando. That is how immoral our police officers are. They are not there to serve you. They are there knowing that whoever they are going to touch is going to die. So ile kitu mnasemanga utumishi kwa wote, hakuna. Kenya kunanga utumishi kwa wote. Kila mtu katika hiyo ofisi ana bosi wake. Nyinyi mnajua Kanja ndo bosi wao. Kila mtu hapo, na mnamjua Japheth Koome was straight to the point. Mr. Kanja aliletwa hapo. Ruto is micromanaging every office. So Mr. Kanja na hao wengine, they cannot do their job like the way Japheth Koome did. So there is that woman, a new base commander. She is corrupt, my friend. Now she has to collect money because this money goes a long way. Kwa hivyo ukitupa pale, ukipita pale dock section, tupa shilingi 100. Ukipita Mtwapa, tupa shilingi 100. Ukikutana na Johnny hapa Bamburi, peana. Ni sawa, watu lazima wale. Ruto anaiba. Kina Murkomen wanaiba. Watu wengine wote wanaiba millions and millions of money. My friend, why do you think the police are not going to steal? They are going to steal. We have cartels in this government who are supplying drugs. They are our CS. Ni ma CS wetu. Ndio hawa huku, wako huku. Wamekuja huku wamechukua pesa za KISIP zote za barabara. Wamekuja huku wanafanya hivi. My friend, until tufikie mahali tuseme we have a country, a democratic country, it's going to take decades. Na saa hizi ndio Wakenya mnaanza kutembea. Twendeni nalo. Kama mnasema wamezoea, tuendeleeni nao, tuendeleeni na wao. Hivyo ndio kuko. Pesa tupeni chini, polisi waokote, waende wakafanye mambo yao. Hizo hizo pesa zinangojewa Nairobi, mkae mkijua hivyo. Kwa hivyo hakuna huruma, watakula nyinyi.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.